Unyama mwingi
Haya, bado tuko tawi la Chui hapa Temeke, tunazungumza na mashabiki wa soka. Sasa hivi tuko na ndugu yetu atajitambulisha ni nani, lakini katika vitu ambavyo vimeongelewa sana hapa ni kwamba ninyi ni mashabiki bora, lakini katika mashabiki bora tumeona miongoni mwa taarifa ambazo zinastua ni kuona hawa mashabiki bora bado timu inawafungia mashabiki bora. Tatizo la mashabiki bora ni nini?
bwana. Ndugu mwandishi, mimi naitwa John Mangia, mwanachama tawi la Chui Temeke. Tuko kwenye kijiwe cha Mwembe Simba. Ya
Nazungumzia mashabiki bora, hasa wale mashabiki waliofungiwa. Tumeona Aggy Simba alifungiwa, lakini Dr. Mohamed alifungiwa. Nyinyi ni mashabiki bora, lakini bado mnafungiwa. Tatizo la mashabiki bora na kufungiwa, nini shida yenu?
Swala la Aggy Simba nizungumze vizuri kwa ufasaha, watu walijui Aggy Simba kuna kosa alifanya ndani ya wana Simba, ndani ya wachezaji, anatafuta wachezaji wanawake, ndio maana kafungiwa na Dr.
Aggy huyo.
Mohamed pale vya EPA anakaaga, kachukua hela ya watu wanaweka VIP ili watafutie kadi, akati kadi azianza kutoka, kachukua hela, kesi iko sento, kesi ya madai ikarudishwa kwa viongozi wa Simba kwenye kamati ya maadili, kaekwa chini, ndio maana watu wakaitwa. Watu walijui tu. Kikao kilifanyika juzi kikao hadharani,
Kama naanza kuelewa, lakini kwamba Aggy tatizo lake kubwa ni kwamba
wachezaji aliwatafutia wachezaji wanawake, ndio kaida yake. Mechi ya Simba na Prison ikiwa Mbeya, walikuta wachezaji watatu wakiwa na wanawake, akaambiwa hawa kakote nani fulani Aggy Simba, akaitwa viongozi kuna Samasudi nani wajumbe, wakachukua wakaivusha ndani ya uongozi kwenye kamati ya maadili, akaitwa akaonyeshwa picha akiwa nao kweli, ndio maana akasimamishwa Dr. Mohamed. Watu wale kama na Muliro pale Sento kuna upelelezi, wakaitwa watu wakaenda kweli, huyu tunadai hela, mwingine 200,000, mwingine 300,000, kachukua zaidi hela za watu 10 pale vya EPA anapokaga pale. Na wewe ni somo la chama kudumu. Dr. Mohamed ipo kwenye kadi la ushabiki, tawi la ushabiki, ni mwanachama kadi ya ushabiki, sio mwanachama hai, sio kiongozi
Sasa wewe kama kiongozi na hapa mpo tawi la Chui, wewe maoni yako na ushauri wako kwa mashabiki ili kuelekea tena tuwaone Simba mkichukua tena mashabiki bora, ili muwe mashabiki bora, tawi linatakiwa kufanyaje au mashabiki wa Simba wafanye nini?
la Chui. Washabiki wenzangu kama wana tabia hiyo waiache. Ndio maana juzi kwenye kikao cha TCC pale wanikikemea kwa mzee Dalali, wakina Idi Kajuna alikuwepo, wakanikemea. Wapo watu wengi sasa pale, kuna magrupu mengine, magrupu sasa hivi yanahakikiwa sasa hivi magrupu kama grupu ukiona haieleweki inapigwa chini. Admini ni kwa huyu ni kiongozi wa Simba tu, eza ni mjumbe, admini kwa ni moja. Sasa hivi magrupu mengi mengi sana kwa wachangisha upande wa pili, na ni kumbe mtu anafanya kama ni Simba, kumbe sio Simba. Kama ule Mchome, Mchome ni sio Simba yule Mchome. Mchome ni Yanga, lakini ukienda Salamana kama saizi unamkuta kavaa jezi ya Simba, anakashifu Simba, mechi za Simba tuko sisi Simba na pale na pale Chamazi. Mechi Yanga anacheza na ile mechi ya Sudan, sisi tunakuwepo, yeye alikuwepo. Akaidi Simba kipata matokeo wanikate kichwa. Simba tukapata draw kweli, tukaingia hata makundi. Yeshua mtaka tuweka sisi tukachoma, wao kajifunga goli, Simba kaingia makundi. Na pambana kwa goli Simba singe makundi. Yanga Afrika akiwa Mchome. Sisi Mchome msimu tulifanyia kazi, ipo siku utasikia iko jela. Usio wewe ndo kwa Mchome, wewe ndo ashaka safari tutamkamata vizuri. Tushamjua vizuri sema pale kama kwao. Tunamsubiri msimu uanze. Kwa ambaye wewe endelea kukashifu Simba tu. Wewe vaa jezi ya Simba lakini utaenda jela. Sasa mwingine kachangiwa juzi, kachoma nembo ya Mama Samia, kachangiwa juzi jana milioni 2. Aende jela kwa miaka miwili au atoe milioni 2, milioni 5. Watu walimchangia ila asiende jela.
Sasa kiongozi, mnakwenda kuwafunga labda au kuwachukulia hatua mashabiki ambao wanaikashifu Simba, tatizo hasa la Mchome liko wapi? Kwa sababu kama ni kukashifu tunasema ni utani.
Mchome, vaa jezi ya Yanga. Usivae jezi ya nembo usike tofauti. Mimi ni Simba, mimi tangeni siwezi kuvaa nembo ya Yanga. Siwezi. Na siwezi kabisa, siwezi kuna maisha yangu. Siwezi kuvaa nembo ya Yanga. Siwezi. Mimi navaa jezi yangu ya Simba kama hapa saizi natoka hapa kimazo kwa jua na kibaruani. Wewe nikuta sasa jezi. Mimi mpenzi sana kuvaa jezi za Simba. Au nikutu mimi kuvaa jezi ya Yanga. Kweli mara keleketwa, bana dunia si unavaa jezi ya Yanga. Ni ngumu. Ni ngumu. Ndio kitu kiwezekani. Kama babaka hii Manara, Sane Manara, kuna Simba leo makajuzi, ayalikwaga.
Kaveshwa maana hata kumvesha jezi ya Simba kakataa, mimi siwezi, mimi ni Yanga, siwezi kuvaa jezi ya Yanga, siwezi ya Simba. Kakataa. Sasa wewe ni Yanga, sasa kwa nini uvaa jezi ya Simba? Alafu unaisemea Simba kwa mabovu?
Kwa mabaya.
Kama chama sisi ni watu tunaachana naye. Tunakaa miaka 6. Yeye anamtumia Simba kumwacha chama, Simba itapotea. Wewe ni Simba. Haipo kwenye tawi lote la Simba. Watu washamfuata matawi yote Dar es Salaam yote hayumo. Koli upande wa pia anatumika, anamtumia. Na wacha mtumie safari hii tutakiona mche makuni. Niulize swali lingine, niulize.
Asante.
Niulize swali nyingine.
Haya, sawa. Mimi nataka kujua Simba.